Karibu Tuzo Online.
Club ya Simba hii leo ikicheza bila ya nyota 12 ambao wengine wameitwa timu ya taifa na wengine wakiwa wameondoka katika klabu hiyo kwa mkopo kwenda kwenye vilabu vingine. Klabu ya Simba ililazimika kuingia na mfumo tofauti kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Olympique de Khouribga huko Morocco. Na mfumo ambao kocha wa Simba hii leo imebidi kuanza nao ni wa mabeki watatu, viungo wanne na washambuliaji watatu, ambapo mabeki watatu walikuwa ni Henock Banga, Pascal Wawa na Gadiel Michael Kamagi, wakati viungo akiwepo Sadio Kanouté, Bwalya, Dilunga na watatu wa mbele akiwa Chris Mugalu, Duncan Nyoni pamoja na Pape Ousmane Sakho, huku kwenye sabu wakiwepo Abdul Samad Mkude, Yusuf Muhiru, Ajibu Jimson pamoja na Banda. Katika mchezo huu ambao ulikuwa kasi kweli kweli, Simba walianza kupata bao mapema tu kupitia kwa Pape Ousmane Sakho kunako dakika ya 37 kabla ya klabu ya Olympic kusawazisha kunako dakika ya 61 kupitia kwa Adama. Kwenye mchezo huu nyota ama mchezaji ambaye amegeuka stori kubwa sana ni Pape Ousmane Sakho ambaye ni mechi yake ya pili mfululizo anafunga katika klabu ya Simba ikiondoka sare ya mabao 1-1 na mchezo uliopita ikitoka sare ya mabao 2-2, yeye akifunga goli la pili. Hii leo akiwa ameanza kwa mara ya kwanza anaisaidia Simba kuitanguliza, lakini wanashindwa kulinda goli na kutoka sare ya bao 1-1. Hicho ndicho ambacho kimejiri kwenye mchezo wa leo, Simba ikicheza mechi yake ya pili ya kirafiki, huku weekend hii wakitarajia kurudi rasmi hapa Bongo kabla ya kupewa mapumziko ya siku mbili, na baadaye watarejea tena kambini kuendelea na maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2021 2022. Mechi yao ya kwanza ni siku ya tarehe 25 ambapo wataumana na watani wa jadi Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii. Endelea kufuatilia, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa.